Kila floor ilikuwa kama kuachana na kipande cha Zahara wa zamani. Sakafu ya 12, 18, 24. Kioo cha lifti kilimrudishia sura yake. Macho bado yalikuwa mazuri, lakini sasa yalikuwa mazito. Macho ya mtu aliyefundishwa na maumivu. Usiogope, alijiambia. Mji hauwaogopi wanaolia, unaogopa wanaonyamaza. Milango ilipofunguka, upepo wa baridi wa AC ulimpiga usoni. Penthouse ilikuwa tulivu sana, ile aina ya utulivu wa pesa nyingi na siri nyingi. Mji ulikuwa chini yao, ukiwaka kama bahari ya taa. Maisha ya watu ambao hawakujua kinachochezwa juu yao. Wenye meza ya juu walikuwa watatu: mwanaume wa suti nyeusi, yule wa gari nyeusi, mwanamke mmoja mwenye sura tulivu lakini macho makali kama kisu, na mwanaume mwingine aliyekuwa kimya sana, akitazama Zahara kana kwamba anamchambua. "Karibu," mwanamke alisema kwa sauti laini. "Tumekuwa tukikufuatilia." Zahara alikaa bila kuomba ruhusa. "Ninachojua ni mmeharibu maisha yangu," alisema bila kupandisha sauti. "Kama kuna mazungumzo, yafanyike wazi." Mwanaume wa suti alitabasamu. "Hatukuharibu," alisema. "Tulifungua mlango. Uliingia mwenyewe." Maneno hayo yalimuunga, lakini Zahara hakuyapa nafasi. "Na niita kwa nini?" aliuliza. Mwanamke alisukuma simu mezani. Video ile ile, na nyingine, na nyingine, ango tofauti, usiku tofauti, ukweli mchungu. Alikuwa anachunguzwa muda mrefu. "Una influence," mwanamke alisema. "Wanafunzi wanakuangalia, wasichana wanakuiga, wanaume wanakutaka." Zahara alimeza mate. "Na mnataka nitumike?" alisema. "Tunataka uonekane, lakini kwa mwelekeo tunauchagua." Zahara alicheka kwa sauti ndogo ya uchungu. "Huo ni uhuru au utumwa uliopambwa?" Kisha mwanaume aliyekuwa kimya akasema kwa mara ya kwanza. "Ni nguvu," alisema, "na nguvu huwa na bei." Ndani ya Zahara, vita ya nafsi. Zahara alisimama, akatembea hadi dirishani. Aliutazama mji aliokuwa ameota kuushinda. "Nilikuja hapa nikiwa msafi," alijiambia. "Nikaambiwa nisichafuke. Sasa najua usafi hauokoi mtu mjini." Lakini bado kulikuwa na kitu ndani yake kilichopiga kelele. "Usijipoteze kabisa." Aliwageukia. "Nikipotea," alisema taratibu, "hakutakuwa na Zahara wa kuwarudishia chochote." Mwanamke alitabasamu kidogo. "Hakuna mtu anapotea," alisema. "Watu hubadilisha majina tu." Wakati huo, Malik alikuwa ufukwani peke yake. Simu yake ilikuwa kimya sana. Zahara hakujibu ujumbe. Hakupokea simu. Moyo wake ulimwambia, ameingia mahali pasiporudi. "Usifanye," Malik alijiambia. "Usikubali kuuza roho yako kwa mji ambao hautakukumbuka." Lakini mji haukusikia maombi. Zahara alirudi kukaa. "Sikubali leo," alisema. "Na sikatai pia." Mwanaume wa suti alinyanyua nyuzi. "Hiyo si ya kawaida." Zahara alitabasamu kidogo. "Mimi si wa kawaida tena," alisema. "Nitacheza, lakini kwa masharti yangu." "Na masharti yako ni nini?" Mwanamke aliuliza. Zahara akavuta pumzi. "Msiniguse bila ridhaa," alisema. "Msinitumie bila kunijulisha. Na siku nitakapoanguka, nitaanguka kwa jina langu, si lenu." Kulikuwa na ukimya mrefu. Kisha mwanamke akasema, "Unaanza kujifunza." Usiku ulipokaribia kuisha, Zahara alirudi hosteli. Aisha alikuwa amelala. Chumba kilikuwa kimya sana. Zahara alikaa kitandani, akatoa viatu. Miguu yake ilikuwa imechoka, lakini moyo wake ulikuwa mzito zaidi. Alichukua daftari lake tena. "Nilitaka mapenzi.
Nikapata kelele. Nilitaka ndoto, nikapata macho yanayotazama. Mji unanifundisha namna ya kuishi bila moyo. Lakini je, nitaweza kuishi bila kuupoteza kabisa? Machozi yalimtoka kimya kimya. Hakulia kwa sauti. Alilia kama mtu aliyekubali ukweli mchungu. Simu yake ikateremka. Ujumbe mpya. Kesho unakuwa uso mpya wa kampeni. Hakuna kurudi nyuma. Zahara alifunga macho. Kesho dunia ingetazama, lakini haingujua. Ndani ya tabasamu lake kulikuwa na msichana aliyekuwa bado anapigania kujiokoa. Mwisho katika sehemu ya sita. Sehemu inayofuata. Zahara anaanza kuonekana kila mahali. Umaarufu unarudi, lakini unakuja na sumu yake.